Kati ya watu maarufu ambao wamehudhuria msiba wa mzee wetu Mzee Jengua ni pamoja na Joti. Ya Joti, pengine ungependa kumzungumzia vipi Mzee Jengua?
Mimi Mzee Jengua ni nasema ni mzee wetu, ni baba yetu katika sanaa hii, kwenye tasnia hii. Kwa hiyo kwa upande wangu ninamzungumzia ni mtu ambaye nilifanya naye kazi, na katika kazi ambayo nilifanya naye nakumbuka nilifanya naye kazi ya Mwantumu, na kwa upande wangu nathubutu kusema kwamba kwa tasnia imepata pigo kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni mzee ambaye kwa kweli pamoja tumefanya naye kazi, lakini alikuwa ni mtu ambaye sijui nisemeje, lakini mtu ambaye kwa kweli tulikuwa tunamhitaji sana kwenye tasnia. Kwa hiyo tasnia imepoteza mtu muhimu, mtu ambaye naamini bado tulikuwa tunamuendelea kumhitaji katika kazi ambazo tunazifanya kama wasanii au kama watoto zake. Kwa kweli imepata pigo.
Ungependa kumuenzi kwa namna gani, kwa sababu kwa upande wako binafsi tukiachana na Bongo Movie kwa ujumla,
Na kumwenzi kuko kwa aina nyingi, kufuata kile ambacho alikuwa anakifanya, lakini pia yapo maneno ambayo ilikuwa ni rahisi kumfuata mtu kama mtu na kumweleza. Yeah, sisi ni kumwenzi katika kazi ambayo tunaifanya. Yes, ni kumwenzi katika kazi sana sana.
kipindi cha Kidedea, kipindi hicho wewe ulikuwa tayari mambo hayo?
Nakumbuka ilikuwa bado, lakini mpaka tunaingia kwenye tasnia ya sanaa, na nafikiri ndio ilikuwa tunafanya competition kubwa sana kipindi hicho. Wakati nakumbuka Mzee Jengua yuko Kidedea, sisi wengine bado tulikuwa wadogo, ndio tulikuwa tuko mambo hayo. Kulikuwa kuna competition kubwa sana na ndio nafikiri ndio ilikuwa tumesimamisha sanaa kwa kiasi kikubwa sana kipindi kile tunafanya. Yeah. Kwa hiyo yeye alikuwa yuko Kidedea na sisi wengine tulikuwa tuko mambo hayo. Yeah.
Nashukuru sana.
Mbona unacheka?
Tukisema mzungumzie Mzee Jengua kwa maneno machache utamzungumzia.
Ndio haya niliongea sasa hivi hapa. Nataka nirudie jambo atanichosha. Ndio haya nilozungumza.
Okay.
Yeah.
Okay.
Tuliona jana wasanii wengi sana wa Bongo Movie na wasanii ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava walijitokeza kumposti kwenye mitandao Mzee Jengua. Kwa nini watu walimposti jana na wakati wa kufa ama hiyo wakati anaumwa hawajafanya hivyo?
Jambo swali gani nauliza swali ambalo lina tamasha. Unajua kwenye kifo ni kitu kingine sana, kitu ambacho tunazungumza akiwa hai. Kuna wengine hawajawahi kufanya naye kazi wala hawamjui, lakini wanajua kwa sababu ni fulani, lazima aposti. Kwa hiyo kifo tofauti na kitu kingine. Kwa hiyo unapouliza swali angalia na swali unaloliuliza kwanza. Unauliza kifo kitu chochote kile, hata mimi naweza kumposti hata babako akifa. Unaona? Hata kama simjui, lakini ni wajibu kwenye swala la kifo, kila mtu lazima ashiriki. Sio wote waliofika hapa wana au walifanya naye kazi kwa maana ya physical, bwana nimefanya kazi na fulani. Lakini kifo ni kitu kingine. Kifo kinajumuisha, kinakusanya watu, na kifo ni elimu pia, unajifunza vitu vingi.
Sawa, moja kati ya vitu ambavyo yeye mwenyewe amenukuliwa ama post yake imeenda sana kuhusiana na watu kuposti baada ya mtu kufariki ama upendo kuoneshwa zaidi pindi mtu anapofariki, tofauti na kipindi cha maradhi ama ana shida yoyote.
Hiyo sasa ni nani? Ni desturi ya binadamu tulivyo. Mtu anaweza kaongea jambo akiwa bado yuko hai na mtu usitilie ule umakini kwamba anazungumza nini, lakini ikitokea kifo ndo hata hizo clip mnazungumza ndo zinaonekana. Sisi ni binadamu, hamna mtu ambaye yuko mkamilifu katika kila jambo. Yeah, ndio maana huyu kauliza swali ambalo kidogo aliko sawa. Kwa hiyo naye binadamu vile vile. Ila katika kumweka sawa inabidi uongee. Yeah. Kama marehemu alizungumza kwamba kuna mtu mwingine anaposti watu baada ya kufa, na hizo posti haijaonekana sana, lakini baada ya kufa hiyo posti ikaonekana sana. Kwa hiyo kipindi ambacho nyinyi mliona ile clip ambayo amezungumza, hata nyinyi hamkuiposti kwenye kapeji zenu, si ndio? Lakini amekufa ndio imepostiwa sana. Umeelewa? Sio ya leo, si ndio? Yeah.
Je, wewe kama wewe utamkumbuka vipi mzee wetu?
Swali lako nimelijibu kwenye ile ambayo narudia.
Joti kama Joti, labda neno lipi ambalo ungependa kuambia familia ya Mzee Jengua?
Mimi sio msemaji wa familia. Kwa sisi tuko hapa kwa sababu tumevutwa na huyu mzee wetu tumefanya naye kazi. Kwa hiyo mambo mimi nitaongea nini juu ya familia, sio mimi sio msemaji wa familia. Kwa hiyo sisi ni wasikilizaji na kujua nini tunatakiwa kufuata.
Naweza labda hata neno la kuwatia moyo hivi.
Nimeshaongea kwenye interview ya mwanzo hapo.
Basi tunashukuru kwa asante sana.
Nashukuru sana brother. Asante sana, nashukuru.